Ebana, mambo vipi Tanzania? Edmil TZ, that's my names. Na hii ni Syli Classic TV. Ebana, leo tunakuletea mchongo mpya kabisa town. Huu unaitwa The Fact Story. The Fact Story ni moja ya show ambayo niseme itakuwa inakufahamisha kile kitu ambacho wewe mwenyewe utakuwa labda ukifahamu. Sasa mimi kama mimi au sisi kama sisi kama Syli Classic TV tunakuletea hapo mezani kwako na uweze kukielewa ni kitu gani. Ni moja ya story ambazo niseme zina trend katika mitaa mbalimbali na ni moja ya vitu ambavyo vimetokea na ni true that. Kwa hiyo kaa baki nasi hapo, halafu tuishi na wewe. Na moja ya story ambayo niseme leo hii hapa niko nazo, nakupa story 10 ambazo niseme ni moja ya kitu ambacho niseme kitaenda kukuburudisha, kinaenda kukufanya wewe kuwa happy na kuwa fresh sana. Hacha nianze na story namba 1, na story namba 1 inashuka na kusema hivi: baada ya mazungumzo ya dakika 34 mwanamke tayari anakuwa ashajua kama kuna mwanaume ambaye yupo tayari kumuoa. Manake kuna uwezekano mkubwa sana wa kujenga naye mahusiano kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, kutokana na pointi ya kwanza, mtu kuwa ashajua kwamba bane, huyu jamaa anachokizungumza kina ukweli kiasi gani. Kwa mwanamke yeye anakuwaga na asilimia tayari ya asilimia 34 tu kufahamu ukweli wako wewe kama mwanaume, kama unamwongopea ama la. Na story namba 2 leo inazungumzaje? Inasema hivi: ndevu zinaweza kupunguza kasi ya kuzeeka kwa kuzuia maji kutoka kwenye ngozi na kuifanya kuwa yenye unyevunyevu. Umeona, moja ya story namba 2 ambayo niseme imekiki kitaani. Na je, wewe umeshawahi kuhisi kitu kama hicho? Fuga ndevu alafu tuone kama kilichozungumzwa ni kweli ama si kweli, lakini nachoamini kwamba hichi kitu ni kweli. Story namba 3, the fact story number 3 inasema hivi: utafiti wa watu wanaopenda kung'ata kucha kwa kukinga maradhi, yani hii wanaita immune system imara, pia ung'ata kucha kupunguza stress au msongo wa mawazo. Hiyo ni story fact number 3. The fact story number 4 inasemaje? Farasi anaweza kutazama mbele kwa jicho moja na nyuma jicho jingine. Umewahi kuiona hiyo? Sasa ni moja ya maajabu makubwa kabisa ya kidunia ambaye yanatokea kwa wanyama ambao tunakuwa tunaishi nao na mtaani tunaishi nao kila siku, lakini wana maajabu makubwa sana kutokana na vile Mungu alivyokuwa amewaumba na vitu kama hivyo. Ebana, story namba 5 afu kubwa kubwa kuliko ni hivi: kama dunia ilivyokuwa ya duara, ukikata katikati, kama ukichimba shimo kutoka upande mmoja hadi mwingine wa dunia na ukaruka ndani, utachukua dakika 45 tu kufikia upande mwingine. Hiyo ni moja ya maajabu makubwa sana ya kidunia ambayo niseme yana happen. Ni hiyo ilikuwa ni the fact story namba 5. Na namba 6 inasemaje leo? Inasema hivi: ngono inatambulika kama haki ya msingi ya binadamu nchini Uholanzi. Raia walemavu wanaweza kupokea pesa kutoka serikalini kulipia mahaba hadi mara 12 kwa mwaka. Umewahi kuiona hiyo? Sasa mbaki na hapo, ikiwa ni story namba 6, the fact story namba 6 tumenyoti kama hivyo, afu tunasogea namba 7 inasemaje? Baadhi ya nyoka wanaweza kuishi bila chakula kwa miaka 2 kwa kumeng'enya mioyo yao wenyewe kama wakihisi njaa. Je, sisi wanadamu imekaaje kwetu kama nyoka ana uwezo wa kumeng'enya au kumung'unya moyo wake mwenyewe ingali akihisi njaa? Sasa je, wewe mwanadamu itakuwaje? Hayo ni maajabu ya dunia, yani ambayo yamewahi ku happen na vitu kama hivyo. Story namba 8, utafiti unaoonyesha kuwa mwanaume au wanaume wanakuwa bored sana na kuchoka zaidi baada ya dakika 26 tu za kufanya shopping na wenza wao. Umewahi kuiona hiyo au imewahi kukutokea hiyo? Kama imewahi kukutokea, unaweza kulike alafu ukacomment kupitia Syli Classic TV na vitu kama hivyo. Na namba 9, epuka kuchanganya rangi zaidi ya 3 au 4 kwenye chumba kimoja. Rangi nyingi sana zinaweza kufanya chumba kionekane kimechafuka na kusababisha athari za mkazo au stress. Umewahi kuona? Bana, na kudondoshea hii story ya 10 kabisa kwenye The Fact Story Power this day. Mimba iliyodumu kwa muda mrefu zaidi kwa binadamu imerekodiwa kuwa imechukua siku 375, yani ni miezi 12.5 tu. Umewahi kuiona hiyo mzee wangu? The Fact Story ni moja ya kipindi kikubwa kabisa ambacho niseme kitakuwa kinakurukia kila siku kupitia Syli Classic TV, bila kusahau kwamba ni elimu tosha kwako wewe ambaye unaifuatilia Syli Classic TV, na ni moja ya kitu ambacho niseme kitakuelimisha na kitakuweka wewe kuwa nomo na kuelewa ni vitu gani ambavyo huwa vina happen na ulikuwa uvifahamu. Moja ya detail kubwa kubwa kuliko ni The Fact Story kutokea Syli Classic TV. Edmil TZ, that's my nicknames. Pia endelea kutucheki kupitia Instagram yetu at Syli Classic TV and YouTube channel find Syli Classic TV, subscribe, like and comment, afu share, bonyeza button, turn notification, alafu tutaishi wote humo. Yes yo.